Salama?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Fresh bro.
Uko poa?
Yani niko poa sana.
E bana, mnaweza kujitambulisha kwanza kwa majina, mnaitwa nani na kwa nini mko leo hapa Arusha?
Kwa majina naitwa Hamza Primus Kimario na tuko hapa Arusha ili kusherekea na kuzindua mwaka wetu 2025 tukiwa na Mheshimiwa Makonda.
Okay. Sawa.
Ndio.
Kilichotufanya sisi tukaja kufanya interview na ninyi ni jinsi ambavyo tumependa the way mmetengeneza setup yenu, mpangilio. Mmekuja na Range Rover, mmekuja na viti ambavyo ni vya ubunifu hali ya tofauti, mmekuja na bango lenu hapo. Ninyi mnajishughulisha na nini?
Sana sana sisi tunajishughulisha na kahawa.
Okay.
Sisi tunatengeneza fresh brewed coffee on the go. Yaani sisi ni mobile. Kokote tutapoenda sisi tukiwepo unapata kahawa.
Okay.
Ndio.
Kwa ninyi kahawa tu.
Yaani kahawa tu, labda tukiweka pembeni kidogo chai.
Okay. Okay. Kwa Arusha watu wengi sana wanapenda kutumia kahawa au na nyinyi mmeamua kutumia kama fursa au ipoje hii?
Inategemea na soko na watu pia, lakini pia sisi lengo letu pia ni kuhamasisha watu wanywe kahawa. Yeah, so kama hunywi kahawa pia sisi tutakuhamasisha, tutakugea maneno matamu matamu ili uweze kukubali kunywa hiyo kahawa yetu.
Okay. Okay. Sawa.
Yeah.
Kabla tujafika kwenye faida za kahawa na ninyi kwa nini mmeamua kuona fursa kwenye kahawa, tuzungumzie leo uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kuweza kufunga barabara zaidi ya mbili na ninyi wafanyabiashara mmeweza kujitokeza kwa wingi.
Ndio.
Nini kimekusukuma leo wewe kuwepo hapa na sababu kubwa ambayo imekufanya uungane na mkuu wa mkoa na ukaona sababu ya kutumia fursa hii ni nini?
Sababu ya kutumia fursa hii, cha kwanza, hii ni startup yetu pia, kwa sababu ndio tumeanzisha biashara kama alhamdulillah, sio miaka mingi sana. Na kingine tunajiadvertise, na licha ya hiyo yote tunahamasisha utalii ndani ya jiji letu la Arusha, ambao pia itatuongezea kipato sisi hapa. Unajua tunatafuta kipato wote, si ndio? Kwa hiyo sisi kama tunauza kahawa au kama wafanya biashara tunamshukuru sana Makonda kwa sababu ametugaia nafasi ya kuja ya kutuwezesha kuja kufanya biashara zetu, kujitangaza na kujikuza.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hii ni Range Rover ambayo imenishtua kidogo. Naona ina jiko, yani ina kila kitu. Mlipata wapi hii idea kwanza ya kutengeneza hivi ikawa na jiko na kila kitu? Hii imekuwaje?
Hii idea cha kwanza kabisa ni ya babangu.
Okay.
Babangu tulikaa aka design, so ikatengenezwa, na sasa sisi kama watoto wake alhamdulillah tuna implement.
Okay.
So hii hapa kama side hustle sisi watoto, kama ni ile pocket money, kama ni nini, sisi hapa tunajitafutia hapa hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulitumia kiasi gani cha pesa kuweza kutengeneza?
Ndio.
Tukianza na gharama hii gari kwa ujumla, lakini pia mashine zilizopo ndani, naona kuna majiko, kuna chujio, kuna kama kila kitu kipo hapo. Gharama kiasi gani zimeweza kutumika?
Bosi, gharama ni nyingi sana, na namshukuru babangu kwa sababu ndo alituwezesha kwenye hichi kitu, na siwezi taja gharama exactly kwa sababu sijui kila kitu kilichoendelea, si ndio? Lakini naweza nikaweka kama average kwa hiyo mashine, kwa sababu ni ya Italy, inaweza kurange, inaweza kuwa na price range kubwa zaidi. Kutengeneza gari mpaka iwe fully refurbished to factory ni hela nyingi kidogo, so approximately naona imetumia hela nyingi sana.
Okay.
Siwezi kadiria kwa sababu naweza nikawa nimeipunguza nimezidisha, hapo utanisamea.
Okay. Okay. Lakini nipe maelekezo. Mimi naona kuna jiko, naona imekatwa Range Rover. Nipe ina nini na nini yani mpaka umeweza kuikamilisha hii gari?
Hii ni espresso machine.
Okay.
Kazi yake ni kutengeneza kahawa, kubrew kahawa.
Okay. Okay.
Umeona? Hii hapa ni grinder. Sawa. Tunachukua mbegu zinasagwa. Zikisagwa, hii hapa tunasaga. Sio kwamba tunasaga, sawa?
Okay. Okay.
Hii ni chujio yake au portafilter kitaalam, umeona?
Okay.
Sasa hii portafilter tunaisafisha hii portafilter.
Okay.
Alafu tunachukua kahawa. Umeona? Sasa kahawa yetu hii inatumika kutengeneza either kikombe kimoja singles, kama ni single una divide, kama ni double mtu anataka ile iwe kali zaidi inakuwa the whole one, si ndio?
Yeah. Okay. Okay.
Sasa hapa nitatengeneza double tu kuonesha.
Okay.
Umeona? So hapa ina brew, inachuja, ina brew. So kitu cha kwanza ambacho ina brew ni cha kwanza kutoka inaitwa espresso, ambayo ndo tuseme ndo mama ya kahawa.
Okay.
Sawa, hii ndio inatumika kutengeneza cappuccino, inatumika kutengeneza latte, inatumika kutengeneza affogato, inatumika kutengeneza zingine zote. Sawa. Hapo espresso yenyewe ndio hii hapa.
Okay.
Yes.
Wow.
Hii kahawa ni nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Na wewe umeona una sababu ya kutumia fursa hapa. Hebu niambie, unauonaje uongozi wa Mheshimiwa Paul Makonda so far mpaka sasa hivi, especially kwenye fursa anazozitengeneza, na wewe kama kijana unaamua kuchipwi na unaweza kupata riziki. Unaionaje hii na tunaelekea kufunga mwaka?
Na namshukuru sana Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Namshukuru sana kwa sababu ameweza kwa kweli mimi niseme ukweli, ameweza kuniongezea wateja wangu. Nimeweza kuwa naitwa katika events nikakodisha, na pia naweza kujiadvertise hadi sasa hivi alhamdulillah. Na licha ya yote pia napata connection na watu tofauti tofauti, tuna exchange ideas to make something better. Yeah.
Okay.
Ndio.
Sasa unapata maoni gani kwa wale ambao wanakuja kutembelea, wanakuja kushangaa? Maana ninapokuja hapa nikuta watu wamezunguka na nini. Wewe unajisikiaje kama kijana?
Najisikia furaha sana kwa sababu wanasemaga tembea uyaone, sio kila mtu anajua kila kitu, au sio mtu anajua kila kitu, si ndio? Kwa hiyo mtu akitembea ku discover new ideas, ku discover new projects, inamfungua mtu akili pia, na pia inatengeneza mtu kwa hapo. Wewe unaweza ukawa umekuja hapa leo, si ndio? Ku interview watu na kuonesha nini kinafanyika, lakini pia mwaka ujao inshallah na wewe pia unaweza kaja na project yako watu wakaja ku interview mkoaje, si ndio?
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio inavyokuwa.
Sasa una maoni gani kwa Mheshimiwa Paul Makonda na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Mitano tena.
Wow.